Result ambayo either una panel yako au una distribution board, sehemu yoyote ina distribute supply, either ni panel ni nini, unatakiwa uijaze hapa. Kama ni panel utaandika labda MCCB number 1, labda MCCB labda ya ground floor, unaandika details zake, labda MCCB labda ya third floor. Na kama nimekuja kwenye main switch kama hii, nataka naanza labda na hii hapa residual current device. Kwa namba moja pale chini mimi nitaandika namba moja circuit description, naandika RCD au residual current device ya hiyo. Katikati kuna sehemu protection device, column namba 3 wameandika BS au EN, kwamba protection device, nimeweka protection device yangu hapa ni aina gani? Umeambiwa kuna wenyewe wamerecommend, angalia ni BS au European norms, kwamba naangalia ile standard iliyotumika hapa ni namba gani. Kwa hiyo mimi nitakuja hapa mimi nishaandika kwamba ni circuit breaker, si ndio residual? Hapa nakuja naangalia pembeni. Hii hapa imeandikwa EN au IC 61008-1. Usipoona hizo namba hiyo circuit breaker ndio uikatae. Hawa jamaa wameweka hivyo na maana yao. Protection aina yoyote inatengenezwa kulingana na standard maalum. Ndio maana jana akasema BS standard sio nani. Kilichobadilishwa pale zamani tulikuwa tunaita IEE regulation. Ile ni taasisi ambayo ilikuwa inaitwa Electrical and Electronics Engineering sijui ni si ndio? Lakini wa jamaa walikuja wakaibadilisha. Wakasema kwa nini tuite kitu hiki, lakini teknolojia ya watu wa umeme ni wengi. Kuna biomedical, kuna nani, kwa kaandika IET, Institution of Electrical Technology. Wakaandika ni taasisi ambayo ya electrical technology. Kwa hiyo wakawajumuisha watu wote. Kwa ile ni taasisi, lakini vifungu ni vile vile vilokuwepo. Ukiangalia vile standard iliyokuwepo wameiboresha tu vifungu, lakini vile vile. Kwa hiyo tujue hilo swala. Kwa hapa nishakwambia unaangalia pembeni huku imeandikwa namba ngapi. Kama MCB pembeni hapa utakuta kuna maandishi yameandikwa, si ndio? Hii ndio utakao uzifuate na uziandike hapa. Baada hapo kuna type, protection type. Aina gani hii ya circuit breaker? Au imewekwa tu, umekuja umeletewa circuit breaker, chukua hii. Ukasema hii type. Type mimi ya circuit breaker nitaangalia kuna kadude hapa kimewekwa kwenye K-draft, alafu kimeandikwa kile ka type ya hivi. AC, si ndio? Basi type yangu ni AC. Kuna baadhi ya circuit breaker wameandika hivi wakaweka dash ya moja kwa moja. Hiyo ni AC to DC unatumia. Kuna baadhi ya circuit breaker utakuta imeandikwa dash dash peke yake. Hiyo ni DC peke yake. Kwa hiyo usichukue circuit breaker kama hii ukaenda kufunga kwenye DC. Haito trip. Utamuunguza tu, utamuumiza mteja. Kwa hiyo lazima cha kwanza uangalie aina gani ya circuit breaker ni hii. Okay, unaendelea. Tumemaliza hapo, tumeelewana? Rated current ya RCD yangu ni ngapi? Naangalia rated ni 100 ampere, si ndio? Wameandika. Na kuja kipengele cha pili, breaking capacity, uwezo wa kubreak hii circuit breaker yangu ngapi? Ni standard mara nyingi.